Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 12 kwa siku na unatarajia kuhudumia wakazi wapatao 52,800 katika kata mbili, yani kata ya Igarura na kata ya Kagunga zenye jumla ya vijiji 7. Vijiji hivyo ni Nyasigu, Rubungo, Ngoma, Kagunga, Nyanchenche, Rwenge, Nyanzumura pamoja na maeneo yanayozunguka vijiji hivi vitanufaika na mradi huu baada ya kukamilika katika kipindi cha upanuzi. Mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, mradi utagharimu kiasi cha fedha jumla bilioni 13.74 kutoka Serikali Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji. Mradi huu umepangwa kutekelezwa na kukamilika kwa muda wa miezi 18 kuanzia mwezi Disemba 2022 hadi mwezi Juni 2024 kimkataba. Hata hivyo, kutokana na changamoto mbalimbali, mkandarasi ataongezewa muda hadi mwezi Disemba mwaka 2024 ili aweze kukamilisha kazi za mkataba. Mkandarasi alishalipwa malipo ya awali ambayo ni advance payment kiasi cha 1.37 bilioni sawa na asilimia 10 ya gharama za mkataba mnamo mwezi Aprili mwaka 2023. Mkandarasi hadi sasa ameshawasilisha hati ya madai ya malipo, yani interim certificate namba 1 kwa Wizara ya Maji kiasi cha shilingi bilioni 2.1 tangu mwezi Machi 2024 na bado haijalipwa. Changamoto kubwa ilikuwa ni mvua. Kipindi unaanza mkandarasi baada ya kulipwa mwaka jana mwezi wa 4, kulikuwa ni kipindi cha mvua. Alilazimika kwenda site, lakini alifanya kazi kwenye mazingira magumu, na ilivyofika kuanzia mwaka jana mwezi wa 9, mwezi wa 10 kuelekea huu mwezi ambao tulionao, pamekuwa pia na mvua ambazo zilipelekea ile barabara ya kutoka hapo Ngoma kwenda kwenye eneo la chanzo, na huko ambako ndo kuna kazi kubwa sana, ambako yamejengwa yale matenki mawili na lile tenki la lita milioni 1.5 milioni pamoja na zile treatment units zinajengwa kule. Ile barabara imekuwa katika hali mbaya, yani kutokupitika katika kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo hii ndio imekuwa kuwa changamoto kubwa ambayo ilipelekea kwa kipindi hiki kazi kubwa za mkandarasi kusimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe sana katika mradi huu wa maji kama ambavyo umepata taarifa iliyotolewa na injinia wetu. Sisi katika wilaya ya Sengerema, huu ni mmoja ya mradi mkubwa sana ambao unatekelezwa katika mwaka huu wa fedha ambao umekuwa ni endelevu. Wengi wanafahamu mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza kwa kweli ulianza kwa kusuasua na ulikuwa unasimamiwa na MWAUWASA, lakini design ikabadilishwa na ikakabidhiwa kwa SEUWASA na mradi ukabadilishwa ukawa mkubwa kama taarifa ulivyosikia, ambapo itaenda kuinufaisha sasa vijiji 7 na kata 2. Tunatambua ya kwamba tumewaleta hapa kwenye hili tenki, tutakao tuwapeleke kule kwenye intake, lakini kule barabara imeleta shida kidogo, tukaangalia tukasema basi angalau mpate picha ya hili tenki la lita milioni 1, ingawa kuna matenki mengine na kwenye intake ndio kazi kubwa pia kule inafanyika. Kazi kubwa ya mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyomsikia engineer, ni pati ya ulazaji wa mabomba ambayo imeshaagizwa, na maana wakianza kulaza mabomba sasa, ni imani yangu, ni imani yetu, kwa mujibu wa mkataba asilimia zitakwenda juu. Kwa niaba ya wananchi wa Mheshimiwa wa Sengerema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunatambua japo ya kwamba mradi huu kwa sasa hivi umesimama, kwanza kutokana na hali ya hewa kama injinia alivyosema, lakini pili tunasubiri malipo ya hiyo certificate kama taarifa ilivyosema, lakini tunatambua tuna miradi mingine mikubwa ambayo iko chini ya MWAUWASA hawa. Tuna ujenzi wa tenki kubwa la lita milioni 5 pale Sengerema na ujenzi wa ulazo, tunagaza pia mabomba karibu kilomita 70 zenyewe tumeshapokea pesa za advance na kazi karibu zitaanza kule. Kwa hiyo ni imani yangu hata huu pia tumekuleta, na ilikuwa kilio cha Mheshimiwa mbunge, kamati ya siasa ya wilaya pia ufike ili pia tuweze kusaidiana kuhakikisha mradi unakwenda.
Nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mfanyie haraka sana haya malipo ili kusudi huu mradi ukamilike. Wewe unafahamu, nafikiri mwaka huu na mwakani tuna jambo letu ambalo tunategemea mradi kama huu ukikamilika, sisi kama Chama cha Mapinduzi Tutapeta kwa wananchi wetu, wataona kazi kubwa ambayo tumeifanya. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo fedha ifanyiwe mpango na ije mapema ili kusudi huu mradi ukamilike. Tutakapokuwa tunaingia kwenye uchaguzi, basi wananchi wetu wawe wamepata maji. Lakini pia kumepatikana hii changamoto ya mvua. Hii ni kila maeneo, ni nchi nzima, mvua zimenyesha, mabarabara yameharibika. Kwa hiyo niombe pia watu wa barabara mjaribu kufanya uwezekano wa kuweza kurekebisha hiyo njia, basi ili kazi kule ziendelee mapema, ili tusikwame na mradi ukamilike mapema. Mradi tumeona una thamani ya bilioni 13. Naomba tumpongeze sana Dr. Samia. Tunajua ana kazi nyingi, lakini ametukumbuka sisi Wanasengerema kuja kutuwekea mradi mkubwa huu ambao katika taarifa tumeona utanufaisha vijiji 7 vya maeneo mbalimbali yanayozunguka hapa. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mkubwa utakaoleta manufaa sana kwa wananchi wetu.